Naomba ufungue pamoja nami kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 32. Nyakati wa Pili sura ya 32, tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 8. Maandiko yanasema, ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akafanya marago juu ya miji yenye maboma, akadhania kwamba ataipata iwe yake. Basi Hezekia alipoona ya kuwa Senakeribu amekuja na kuazimia kupigana na Yerusalemu, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemchemi zilizokuwa nje ya mji, nao wakamsaidia. Wakakusanyika watu wengi, wakazizuia chemchemi zote na kijito kilichopita kati ya nchi, wakisema, kwa nini wakifika wafalme wa Ashuru waone maji mengi? Akapiga moyo konde, akaujenga ukuta wote uliobomoka, akauinua sawa na minara, na ukuta wa pili nje. Akaongeza nguvu ya Milo katika mji wa Daudi, akafanya silaha na ngao tele. Akaweka maakida wa vita juu ya watu, akawakusanya kwake uwandani penye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake uko mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Jesus. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu wa rehema na neema, tunasema ni asante tena mchana wa leo, e Bwana, tazama tukiwa mbele zako, tunaomba Roho wako Mtakatifu Baba akafafanusha maneno haya katika mioyo yetu, akatilia muhuri ile alama, e Bwana, tazama ya uweza wako ndani ya maisha yetu. Tukuone Bwana, tazama ukitusaidia, ukitutegemeza, ukitufundisha, ili maisha yetu yajawe na neema yako ye Bwana siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo Baba naomba na kushukuru, amen. Amen. Mchana wa leo nataka tunene juu ya ujumbe unaosema matengenezo yapasayo wokovu. Ujumbe wetu wa leo unasema matengenezo yapasayo wokovu. Tunaona katika andiko tulilosoma kwamba yuko mfalme Senakeribu ambaye huyu alikuwa ni mfalme wa Ashuru, na tunajua ya kwamba katika kipindi cha maisha ya Israeli kama taifa walipita katika tawala mbalimbali ambazo kwa kawaida zilikuwa ni tawala zenye nguvu kuwashinda wao. Kwa mfano, walipita katika tawala huo Ashuru ambao ndio ulikuwa na dominate dunia katika kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni taifa kubwa lenye nguvu na uwezo, na tunajua ya kwamba nyakati zingine walipita chini ya utawala wa Babiloni, wakaenda.
Duniani. Haya yote yalikuwa ni mataifa yaliyokuwa yanatawala dunia, na Israeli ilikaa katikati ya hawa. Maisha ya Israeli yalitegemea ni namna gani walivyokuwa wakienenda mbele za Mungu katika kuishi kwao, ili kwamba wapate wokovu ule ambao ulikuwa unastahili kutoka kwa Bwana. Sasa huyu mfalme wa Ashuru Senakeribu, kama maandiko yanavyosema, akatoka akasema, ninataka niende, akaizunguka miji yenye maboma ya Israeli, akitamani kuiteka ili aifanye iwe yake, ili aweze kuimiliki. Lakini tunaona ya kwamba mfalme Hezekia anachukua hatua nyingine kabisa ambayo yamkini kama si kwa sababu ya yule mfalme Senakeribu kuja asingelichukua, kwa sababu katika maandiko tuliyosoma tunaona vitu vya tofauti tofauti ambavyo vinaanza kufunuka ndani ya taifa lile kwa sababu ya uwepo wa Senakeribu. Sasa Hezekia, amini, katika maisha yetu sisi kama wanadamu kuna aina fulani ya mfumo wa maisha tunaoishi, na ule mfumo wa maisha tunaoishi una aina ya mahitaji yake, kwamba yale mahitaji maalum ya aina mfumo tunayoishi yakiwepo, tunajisikia vizuri, tunaona kufanikiwa, tunaona tunaenda vizuri. Lakini vile vile yako mambo ambayo haya ambayo yanayoweza kutufanya tustawi tuishi, yakikosekana tunajisikia kusinyaa, tunajisikia kana kwamba hatuko mahala panapotupasa. Vivyo hivyo ndivyo na Mungu alivyo. Yako mambo katika mazingira fulani yanapokuwapo yanampa Mungu ule uwezo wa kuwepo na kutenda mambo kwa uhuru, kwa sababu yale mambo yaliyopo. Na yapo mambo ambayo yakiwepo katika mazingira yale, kinachostawi hatakuwa Mungu bali atakuwa ni shetani. Kwa hiyo inategemea na mfumo wa maisha ama mazingira uliopo kwa wakati huo, ndio utakaoweza kuvuta aina ya kitu ambacho kinaweza kustawi na kikatenda kazi katika mazingira. Aidha kitaruhusu Mungu atende ama kitaruhusu shetani atende. Na ndivyo ilivyokuwa katika maisha ya mazingira ya Israeli na jinsi walivyokuwa wakienda, ilifika mahala ambapo kwa vyovyote vile kuna mambo yalipaswa kutendeka, na yale mambo yanapoanza kutendeka, kuna kitu ambacho kinaanza kutokea ili wokovu upatikane, kwa sababu Israeli walikuwa wamehusuliwa, walikuwa mahala ambapo hakuna jinsi ambavyo wangeweza kujiokoa, kwa sababu kwa kawaida lile taifa la Ashuru lilikuwa na nguvu kuliko Israeli wenyewe. Sasa Hezekia anaona ubaya wa mfalme Senakeribu, na maandiko yananiambia kwamba Hezekia akaanza kufanya mambo fulani fulani ambayo mambo yale yalikuwa yanampelekea aweze kuokoa wale watu alioongoza, ama lile taifa liweze kuwa mahala ambapo linapostahili kuwa katika maisha ya wokovu. Kitu gani ambacho Hezekia anaanza kufanya? Moja, aliondoa kile ambacho kingemsaidia adui afikapo Yuda. Aliondoa kile ambacho kingemsaidia adui atakapowafikia. Katika mstari ule wa 3 na wa 4 anasema akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemchemi zilizokuwa nje ya mji, nao wakamsaidia. Wakakusanyika watu wengi, wakazizuia chemchemi zote na kijito kilichopita kati ya nchi. Halafu pale chini anauliza hivi, Kwa nini wakifika wafalme wa Ashuru waone maji mengi? Kwa nini? Alikuwa anajua kama watakuja wale wafalme wa Ashuru wakakuta maji mengi wangestawi. Kama watakuja wakikuta yale maji wangepata msaada. Kwa hiyo anachokisema, anasema katika mazingira mimi ambayo ninaishi, ninataka niondoe vitu vile ambavyo kama yule mfalme, yule adui, yule shetani kama akija, vile ambavyo vingemsaidia aweze kustawi mahala nilipo, ninataka niviondoe. Akaamua akasema, chemchemi zote za maji ninafunga, hazitoweza kutoka. Kile kijito kinapita katikati ya mji ninakizuia. Nataka wakija wakute mazingira sio rafiki, wakute hakuna uhuru wa wao kuweza kuishi hapa, wakastawi, wakaona ya kwamba iko neema kuendelea kuwepo hapa. Kwa hiyo anachokifanya anazuia. Sasa sielewi, wewe jiulize, je, kama shetani akija, ni mambo gani yatamfanya astawi yaliyo katika maisha yako? Kama shetani akija, ni mambo yapi ambayo yapo katika maisha yako atayaona, na akifika akasema hapa ni mahali pangu, hapa lazima nistawi, hapa lazima nikae, kwa sababu anaona mazingira yaliyoko mahala pale katika maisha yako ni mazingira ambayo yanamruhusu yeye aweze kustawi. Ni mambo gani katika maisha yako? Jiulize. Huyu alikuwa anajua, akasema katika mazingira niliyo nayo, haya maji hawa jamaa watafika, watafikiri kwao, watakunywa, wataoga, watapika chakula, kufanya hivi, cha kufanya nini? Zibeni chemchemi zote. Wakiingia hakuna maji hapa, hapatakuwa mahala ambapo watapata raha. Kwa hiyo wataondoka tu ili wasiendelee kutuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Katika, acha tuone mifano kadhaa katika kitabu Injili ya Yohana sura ile ya 14. Injili ya Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa 30. Yesu anasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Haleluya. Sikiliza ushuhuda wa Yesu, anasema alikuwa anawaeleza wanafunzi wake, anakaribia kuondoka, anawaambia sikiliza, anakuja mkuu wa ulimwengu, lakini hana kitu kwangu. Hakuna kitu ambacho tuseme shetani amewekeza kwa Yesu. Kwa hiyo anapokuja anamkuta Yesu, Yesu kama Yesu. Anaambia atakuja, lakini kwangu hana kitu. Tena anapokuja, kwa sababu shetani hajawekeza kwa Yesu, hawezi akaona mazingira mazuri ambayo shetani atakaa katika maisha ya Yesu. Hawezi akaona mazingira mazuri, akaona yale mazingira sio mazingira ambayo ni mazuri, ataacha, na hawezi akawa na mamlaka. Shetani unapomwondolea mazingira ambayo sio mazingira mazuri ya kustawi, maana yake nini? Unamnyima mamlaka ya kuendelea kukaa katika mazingira husika. Kwa hiyo wewe unageuka, unakuwa na nguvu juu yake, kwa sababu yale mazingira yaliyopo kwake sio rafiki, kwake sio mazuri. Kwa hiyo kwa vyovyote vile akisikia pale atajisikia ni mahala ambapo hapastahili yeye kuwepo, maana mazingira yaliyopo hayamruhusu yeye kufanyaje, kuendelea kuwa mahala pale. Ndio maana Yesu anawaambia yule mkuu wa ulimwengu huyu aja, lakini hana kitu kwangu. Hana kitu kwangu, hakuna chochote kile. Aidha nina nguvu juu yake, ama hakuna kitu ambacho yeye amewekeza katika maisha yangu ambacho anaweza akasema hapa nitastawi kwa sababu mazingira yaliyopo kuna vitu vyangu ambavyo viko katika maisha yako. Mfano wa pili upo katika maisha, agizo la Mungu kwa wana wa Israeli ama kwa Wayahudi, upo katika Kumbukumbu sura ile ya 23, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 na mstari wake ule wa 13 na 14. Kumbukumbu sura ya 23 mstari ule wa 13 na 14 anasema, tena uwe na mahali nje ya kituo Napo uotamapo nje uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona hata katika sheria za mwili zilizo kwa kawaida maagizo haya nayo ya mwilini, kulikuwa na taratibu zilizopo kwamba ili Mungu aweze kuwa Mungu wako akuokoe, akifika mahala pale katika kituo cha aweze kustawi, aweze kuona ni mahala ambapo Mungu anaweza kukaa ili awafanye uokovu. Akaambia, sikiliza, na maisha yako haya jinsi yalivyo unayoishi, angalia huko unasafiri unakwenda huko na kule, lakini nahitaji kituo chako kiwe nini? Kiwe safi. Na anasema pamoja utakuwa na silaha za kujilinda, pamoja utakuwa na haya na yale, lakini ni lazima kituo chako kiwe safi. Na anawaagiza anasema, ili kiwe safi, angalia kile kinachokutoka, kile kinachokutoka, uwe na jembe, uchimbe shimo, uhifadhi, kwa sababu nikija nikakuta ya kwamba kituo chako sio kizuri, mimi nitakuacha niondoke. Maana yake nini? Mazingira utakayokuwa nayo hayanistahili, hayanifanyi mimi ili niweze kuishi katika kitu. Hasa hiyo ni aina ya maagizo waliokuwa nayo katika sheria za nini? Sheria za mwilini, ile agano la kale la mwilini, jinsi ilivyokuwa, ya kwamba kwa jinsi ya mwili kabisa kuna jinsi ambavyo walihitaji kuishi ili kwamba Mungu aweze kuwa pamoja nao katika makua yao, na ili adui akija aweze kuwaokoa. Haleluya, haleluya, aweze kuwaokoa. Kuna jinsi walivyokuwa wanatakiwa waishi hata katika lile agano la kale tunalosema lilikuwa la agano kwa jinsi ya sheria za mwili. Kwetu sisi Paulo anasema wala msimpe Ibilisi nafasi. Efeso 4 sura 4 mstari 27 anasema wala msimpe Ibilisi nafasi. Kwa nini? Kwa sababu anajua ukimpa Ibilisi nafasi, kuna mambo ambayo yatatendeka yatamfanya Ibilisi astawi. Kwa sababu gani? Umempa nafasi katika maisha yako ili aweze kuishi, ili aweze kustawi, maana mazingira yaliyopo yanamruhusu ili aweze kutenda mambo katika maisha yako. Anaeleza Paulo anasema wala msimpe Ibilisi nafasi. Sasa naweza kuelewa kwa namna gani wewe utampa Ibilisi nafasi. Sikiliza mtu wa Mungu, inawezekana katika maisha yako una vitu vya wizi, vitu ambavyo umevipata, lakini umevipata kwa wizi. Unapokuwa na vitu ambavyo umevipata kwa wizi, ni sawasawa na kusema kuna vitu ambavyo shetani amewekeza katika maisha yako. Kwa hiyo akija akakuta vitu ambavyo ni vyako. Kwa sababu gani? Yeye alikupa kwa roho ile ile ya wizi, na wewe umevichukua umekaa navyo. Na hapa ngoja nikueleze, kuna watu wengine unaweza kufikiria, wengine wamekuwa nao kanisani. Ulikuja kanisani ukachukua tenzi zetu za rohoni ukaondoka nazo ukajimilikisha, ukachukua nyimbo zetu za wokovu ukaondoka nazo ukajimilikisha. Sikiliza, yuko ni shetani amewekeza katika maisha yako, huwezi kumzuia, hutapata wokovu unaotoka kwa Bwana. Kwa sababu gani? Una vitu ambavyo sio vya kwako, ingawa unasema ni vya kanisa tu, lakini hakuna aliyekuridhia kuvichukua. Rudisha vitu hivyo hapa kanisani. Usiruhusu shetani awekeze katika maisha yako.
Utaomba, utafanya hivi, utanena, lakini mithali hilizi iko kiunoni, mithali zindiko liko katika mlango wa nyumba yako, na kuhakikishia huko ni kumpa ibilisi nafasi. Nenda katoe vitu hivyo ili uwe salama, umpe nafasi Bwana aweze kusimama mahali panapopasa kusimama katika maisha yako, upate wokovu ulio halisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee unaenda wapi? Nakuja huko. Sikia mtu wa Mungu. Kuna wengine tunafanya business. Kuna duka tumeweka pale, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba lile jiwe la mizani ni gramu 800 badala ya kilo moja kamili. Na wewe ukimpimia mtu unamwambia hii ni kilo moja, lakini wewe mwenyewe unajua hili jiwe ni gramu 800 badala ya gramu 1000 kamili, unajua. Maandiko yanasema katika Mithali sura ya 11 na mstari wa kwanza, mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana. Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali ile vipimo halisi Bwana huvipenda ama vinampendeza Bwana. Sasa ni wajibu wako, utakaa unaomba, utakaa unafanya hivi, unataka biashara ikue, unataka upanuke, lakini ukiangalia wewe mwenyewe unataka ukuze duka kwa biashara kwa mizani ya hadaa. Hiyo mizani ni chukizo, huwezi kufika mahala, mtu wa Mungu. Huko ni kumpa nafasi katika biashara yako. Unampa nafasi shetani katika biashara yako. Nenda katoe, weka vipimo halisi ili Bwana asimame pamoja na wewe, akutetee, akufanyie yale ambayo uko unamwomba sawa sawa na kweli ilivyo katika Mungu. Na hawezi kama unajiuliza kama ukienda na watu wale ambao huwa wanaombea watu, na especially watu wale ambao wamepagawa na pepo, utasikia namwombea mtu, pepo analia, pepo analia, toka toka na wewe, toka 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 toka. Haina. Akiona amepona anaanza, mwambie atupe vitu vyake, mwambie atupe vitu vyetu, mwambie atupe vitu vyetu, ana vitu vyetu, ana vitu vyetu, ana vitu vyetu. Pepo analia, anasema hatuwezi tukatoka kwa sababu huyu ana vitu vyetu. Maana yake nini? Umemupa ibilisi nafasi katika maisha yako, kwa hiyo lazima atafanya vile anavyotaka. Huwezi ukapata wokovu sahihi jinsi ulivyo. Naamini huwe mfano ambao watu wengi tumekutana nao, hata kama hufanya, lakini umewahi kusikia, umewahi kusikia. Unakemea pepo alitoka, linakataa. Sasa shida ni nini? Lilipewa nafasi, lina vitu vyetu, tuna vitu vyetu mle, tumewekeza, hatuwezi kutoka. Na pepo kwa jinsi hiyo, pambana na jua. Hata kama atakwambia kutoka ameenda, amekudanganya. Ni moto tu umekuwa ni mkali. Atakachokifanya ataondoka pale pembeni. Asikisia kelele zimeisha, ukimwachia na yeye anasogea anaingia. Maana amewekeza, kuna vitu vyake. Maneno, kuna vitu vyake. Kwa hiyo ni lazima atakaa mpaka vile vitu vyake vitakavyoondolewa. Vikiondolewa, basi yule anaruhusiwa kufanya kuondoka, kwa sababu hana kitu katika yule. Bwana Yesu asifiwe. Hana kitu katika, ataondoka, lakini sio tofauti na hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunakutana navyo katika maisha na ni vitu ambavyo ni halisi, tunaviona jinsi Lakini cha muhimu hapa ni kwamba Hezekia alijenga ukuta uliobomoka. Sasa unaweza kujiuliza, huyu mtu alikuwa ni mfalme, alikuwa na watu chini yake, lakini katika mazingira ya amani, katika mazingira ya kawaida, alikuwa anaishi katika mji ambao ulipaswa kuwa na boma, lakini lile boma kuta zake zilikuwa zimedondoka, zilikuwa zinaanguka. Sasa ule ukuta uliobomoka, kwa nini anajenga? Anajenga ili adui, ili Senakeribu atakapokuja asipate nafasi ya kuingilia. Na sisi kama watu wa Mungu tunapaswa kujenga kuta zilizobomoka. Kama tunataka kuwa na matengenezo halisi yatakayoleta wokovu katika maisha yetu, ni lazima tuanze kujenga kuta zilizobomoka. Maana tunajielewa kwamba katika maisha yetu yako mambo ambayo tulipaswa kuwa tumeyafanya, lakini hatuko tunayafanya. Tulipaswa kuwa tunakwenda hivi, lakini hatuko tunakwenda vile. Maana yake hiyo inaonyesha kwamba hizo ni kuta zilizobomoka. Moja ni maisha ya maombi. Moja ni maisha ya maombi. Kuna watu wamekwenda wamefika mahala anaona yeye kuomba sio kitu kwake. Anaona kuomba ni kitu cha kawaida. Anaona kuomba ni kupoteza muda. Lakini maandiko yanatuagiza, yanasema ombeni bila kukoma. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Lakini watu wamekwenda wamekata tamaa. Watu wamekwenda wamefika mahala kuomba sio issue, si chochote, sio lolote. Kwa hiyo wameamua kuishi maisha yao bila maombi. Sikiliza, huo ni ukuta uliobomoka. Nilikuwa nasoma katika kitabu fulani kisa kimoja kinachohusu kuta. Kulikuwa na mfanyabiashara wa Kiarabu, na kama mnavyojua wale walikuwa wanafanya biashara katika misafara. Kwa hiyo unakwenda labda bara hili kule, anachukua viungo, zile spices, viungo na nini, wanasafiri nazo kwa ngamia, wanakwenda kwao kule Uarabuni. Lakini yule mfanyabiashara alikuwa ni mtu ambaye ameokoka. Kwa hiyo alikuwa ana ngamia kadha na ana wafanyakazi kadha ambao anaenda nao kwa ajili ya kwenda kuchukua zile biashara katika misafara. Na yeye alikuwa amezoea kila wakati anapofika mahala pa kupumzika hawezi akalala mpaka aombe. Kwa hiyo alikuwa ndio maisha yake. Kwa hiyo akawa anaomba, akawa anaomba, na wakawa wanakwenda wanafanya zile biashara zao, hakuna shida. Lakini katika mojawapo ya safari kulikuwa na majangili, majambazi walianza kufuatilia ule msafara. Wakaenda katika kituo cha kwanza, walipolala usiku wakataka kuwavamia, wakakuta ukuta wa moto umewazunguka. Kwa hiyo wakatafuta mahala pa kuingilia, wakawa hawaoni waingilie wapi, wakapita nyuma. Mchana hawezi wakavamia kwa sababu lile ni kundi la watu na wako katika msafara, wako wanaenda. Kwa hiyo wakaenda, wakaenda. Siku ya pili wakaenda tena, wakafika mahala pa kulala wakalala. Wale jamaa wakaja usiku wakataka kuingia, lakini wakakuta wale ndugu wamezunguka na ukuta. Ule ni ukuta mrefu, hakuna mahali ambapo wanaweza wakapita ili waweze kuvamia wachukue vile vitu. Siku ya tatu yule ndugu akajisikia uchovu, hakuomba. Kwa hiyo akaamua akalala, na alipolala wale ndugu walipokuja wakakuta ule ukuta unaufa. Kwa hiyo wakakuta ule ukuta unaufa. Kwa hiyo wakaona ni mahali gani ambapo wanaweza wakapenya ili waweze kufika na kuchukua ama kuwanyang'anya ile mizigo waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa wakienda wakiona ule ukuta, wakaamua kwenye ule ukuta wakapenya wakaenda. Lakini kwa sababu mtu wa Mungu ni mtu wa Mungu, wale ndugu wakainuka. Kwa hiyo kukawa tu ya kwamba hawakufanikiwa sasa kuchukua ile mizigo, lakini wakawa sasa ndani ya ule ukuta, na wao sasa wakaanza mabishano. Sasa baadaye walipokuja kuwauliza, imekuwaje kwamba muweweza nini? Wakaanza kuwauliza, Kwa kwani leo ilikuwaje? Mbona si juzi na jana tulikuja tulikosa mahala pa kuingia, lakini inaonekana leo tulipata mahala pa kufanyaje, pa kupita mpaka tukafika kwenye ile sehemu ya kuweza kuchukua ile mizigo. Na yule ndugu akakumbuka ya kwamba siku zile za kwanza alikuwa akilala anaomba, walikuwa wanaomba, kienda anaomba. Kwa hiyo zile kuta zilikuwa zimejengwa vizuri na maombi ya yule ndugu, lakini walipoacha kuomba ndipo ule ukuta ulipobomoka na wale majambazi wakapata nafasi ambapo wangeweza kuchukua vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Tunapozungumza ya kwamba kuomba ni sawasawa na kujenga mikuta, iko mifano halisi katika maisha ya watu, mahala ambapo kulikuwa na ulinzi thabiti kwa sababu ya watu kujibidisha katika kuomba, kwa sababu ya watu kufanya zile jitihada, wanaomba, wanafunga, wanakwenda hivi, zile kuta zilikuwa zimekaa vizuri na walikuwa na ulinzi imara, lakini kwa sababu waliacha kufanya yale ambayo walitakiwa kufanya, waliacha kuomba, zile kuta zikabomoka. Kwa hiyo mambo mengi yanaanza sasa kuwashambulia. Bwana Yesu asifiwe. Yanaanza kuwashambulia. Kuna kitu mama anasema, unafika mahala Mkristo wa Mungu, hata